Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Kuna kauli ya bunge imeweza kutolewa baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kesi ya Joshua Nassari. Basi hapa waraka umeweza kutufikia huu, na waraka huu kwa juu kabisa umeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Tanzania, taarifa kwa umma. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma tarehe 29 imetoa uamuzi wa kuifuta kesi namba 22 ya mwaka 2019 iliyofunguliwa na Joshua Nassari aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kutaka arejeshwe ubunge wake, na imemwamuru alipe gharama za kesi hiyo. Katika shauri hilo, Joshua Nassari alimshtaki spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanasheria mkuu wa serikali kwa madai kuwa spika ametoa uamuzi wa kumvua ubunge wake isivyo halali. Uamuzi wa mahakama kufuta kesi hiyo umefikiwa baada ya serikali kupitia ofisi ya wakili mkuu wa serikali kuweka mapingamizi ya kisheria kutokana na kesi hiyo kukiuka misingi ya kisheria. Hivyo wakili mkuu aliomba kesi hiyo itupiliwe mbali na Nassari alipe gharama za kesi. Hapa pia kuna misingi iliyozingatiwa na mahakama kutupilia mbali kesi hiyo. Kwanza ni haikuwa sahihi kumshtaki Mheshimiwa Spika kwa kuwa hakumvua Nassari ubunge wake, bali aliijulisha tume ya uchaguzi kuwa nafasi ya mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki ipo wazi kutokana na kitendo cha Joshua Nassari kushindwa kuhudhuria vikao vya bunge vitatu mfululizo bila kuomba wala kupewa ruhusa ya maandishi ya spika. Ya pili, hati ya kiapo cha Joshua Nassari kilichowasilishwa mahakamani kilikuwa na dosari za kisheria kutokana na kiapo hicho kushuhudiwa na wakili aliyekuwa anamwakilisha mahakamani, jambo ambalo ni kinyume na sheria inayosimamia usimamizi wa viapo. Ya tatu, Joshua Nassari hakuwasilisha mahakamani uamuzi wowote anaolalamikia kwamba umetolewa na Mheshimiwa Spika, bali aliambatanisha taarifa kwa umma iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa Bunge iliyofahamisha umma kuwa Mheshimiwa Spika amemtaarifu mwenyekiti wa tume kuwa ubunge wa Joshua Nassari umekoma kutokana na kushindwa kuhudhuria mikutano ya bunge. Vile vile mahakama imeeleza kuwa iwapo Joshua Nassari anaamini kuwa spika ametoa uamuzi dhidi yake, basi anayo fursa ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi anaolalamikia kwa mujibu wa kanuni ya 5 kifungu cha 4 ya kanuni za kudumu za bunge 2016 kwa kuwasilisha malalamiko hayo kwa katibu wa bunge ili afanyiwe kazi na kamati ya kanuni. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote, mahakama imeyakubali mapingamizi yote ya mawakili wa serikali na kuamua kutupilia mbali kesi iliyofunguliwa na Joshua Nassari na kumtaka alipe gharama za kesi. Hii ni nyaraka waraka ambao umetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa wa ofisi ya bunge Dodoma tarehe 29 Machi 2019. Hata hivyo bado haijatoka taarifa rasmi kwa upande wa mbunge huyo wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari kwamba atafungua kesi nyingine au la, na pia taarifa zitakavyozidi kutufikia tutaweza kukufikishia. Kumbuka mbunge huyo aliweza kuvuliwa ubunge wake kwenye jimbo la Arumeru Mashariki. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.